Bila kupoteza muda, sasa hivi nimuite mwenyekiti wa taasisi ya Ashabul Kahf, ndugu yangu Al-Ustadh Harun Mbese, aje kwa ajili ya tamko fupi la makaribisho. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila sifa njema anastahiki kupewa Allah tabaraka wa taala, na sala na salam zimfikie Nabiyullahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila kuwasahau masahaba zake watukufu radhiyallahu anhum wa radu anhu. Baada ya kutoa shukrani hiyo fupi, kutokana na muda, na mimi nimekaribishwa hapa kwa sababu ya makaribisho mafupi. Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Abdurrahman Kinana, ndugu Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Makamu ya Rais Muungano na Mazingira Suleiman Jafo, Mheshimiwa Sheikh Al-Walid Kaimu Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Sheikh Uthman Kaporo mwenyekiti wa tuzo na mwandalizi wa mashindano ya kidunia, Sheikh Al-Hadi Musa Salum mwenyekiti wa Jumuiya ya Muungano inaitwa taasisi yake ya Maridhiano na Kamati ya Amani na Maridhiano pia, lakini ni mlezi na muasisi zaidi katika haya mashindano ya Ashabul Kahfi, na ndio aliyoyapa hadhi mbele ya Mheshimiwa Samaha Mufti Dr. Abubakar Zuberi ibn Ali ibn Mbwana ya kuwa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Na ndugu waliohudhuria hapa, mashekhe wa wilaya, mashekhe, maimamu wa misikiti, majaji, washiriki na nyote nawakaribisheni sana, nikisema ahlan wa sahlan, nikisema karibuni sana katika taasisi yetu ya Ashabul Kahfi Islamic Center ambayo iko chini ya ulezi maridhawa wa Mheshimiwa Suleiman Jafo, ambayo leo tunafanya kilele cha mashindano yetu ya mashindano ya 8 tarehe 26 mwezi wa 3 2023. Nisirefushe mada kutokana na MC alivyonipa nafasi hii ya kuweza kufanya makaribisho kutokana na muda na shughuli walizokuwa nao viongozi wetu wakubwa hapo. Niseme tu kwamba karibuni sana, karibuni sana, na itifaki imezingatiwa. Shukran.
Jazakumullahu khair mwenyeji wetu wa shughuli hii kwa tamko hilo la makaribisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukumbi huu mashallah umepata ugeni mzuri, pamoja na kwamba leo kuna mashindano kadhaa yanaendelea katika jiji letu hili la Dar es Salaam, lakini mwitikio ni mzuri. Tunaye pia mama yetu, dada yetu mpenda kheri sana, mtangazaji wa EFM katika kipindi cha michezo, dada yangu Tunu Hassan Shenkome yupo katika ukumbi huu, lakini pia wapo mashekhe mbalimbali kama ambavyo imetambulishwa. Sasa hivi ni muombe kwa niaba ya wadhamini mbalimbali ambao wamesaidia kulifanikisha jambo hili, ni muombe mkurugenzi wa CRDB Albaraka Banking aje atoe salamu fupi kwa niaba ya wadhamini. Karibu sana kakaangu Rashid Rashid.
Shukran, shukran. Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa mgeni rasmi Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM, mlezi wa taasisi kaka yangu Mheshimiwa Selemani Said Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Sheikh Walid Omar, Sheikh Mkuu Dar es Salaam. Waheshimiwa viongozi wa serikali wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, masheikh wote mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa tena nafasi na pumzi ya kuweza kukutana hapa siku kama hii ya leo. Lakini pia naomba nitoe shukrani kwa waandaaji wa mashindano haya kwa kutupa nafasi kama wadhamini pekee kutoka taasisi ya kibenki. Mashindano haya ya Qur'an tukufu yana maana kubwa sana, kwani yanaleta mwamko wa kuiendeleza na kuisambaza Qur'an tukufu kwa umma wa Kiislamu na vizazi vyetu. Tena kwa kuzingatia nyakati hizi zenye changamoto nyingi za kiimani. Sisi kama CRDB Bank, hususan kitengo cha CRDB Albaraka Banking, kitengo kinachosimamia huduma za benki ya CRDB zifuatazo misingi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, tumeona hii ni nafasi nzuri na adhimu ya kuendelea kutoa mchango wetu ili kufanikisha zoezi hili lenye manufaa mapana sana kijamii. CRDB Albaraka ambayo ni Islamic Banking Window ya CRDB Bank, tunafahamu hii miaka ya karibuni kumekuwa na taasisi nyingi zikifanya mashindano haya ya Qur'an, na tungependezewa ifike mahala tuweze kusupport zote kwa kufahamu umuhimu wa jambo hili. Lakini Albaraka Banking imeanza, ndo tumemaliza mwaka mmoja, huu ni mwaka wa pili, kwa hiyo tunaendelea kukua. Kwa hiyo naomba niwakaribishe CRDB Albaraka Banking ili kwa kukua kwetu ndio tutaweza kufanikisha masuala kama haya yenye maadili kwa jamii, kuweza kusapoti katika zote taasisi zinazojihusisha. Karibuni sana CRDB Bank, tuna matawi zaidi ya 250. Huduma zetu hizi za Albaraka Banking zinapatikana kwenye matawi yote. Wakati wowote unafika unauliza na unaweza ukafunguliwa akaunti hizi. Basi kwa machache hayo naomba nishukuru tena kwa kupata nafasi hii ya kuzungumza hapa mbele yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Rashid Rashid ambaye anajipambanua kwa spichi fupi lakini ni watendaji wa uhakika. CRDB ni benki rafiki kwa mambo ya kheri kupitia dirisha lake la Albaraka Banking. Sasa hivi kwa heshima kubwa sana nimwombe mkurugenzi wa idara ya mambo ya nje katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambaye pia ni rais wa tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu nchini Tanzania, Sheikh Othman Ali Kaporo, aje atoe salamu kwa niaba ya wadau wa Qur'ani hapa nchini. Karibu sana Sheikh Othman Ali Kaporo. Shughuli hii iko mubashara kupitia TV Imaan, lakini pia tunavyo vyombo mbalimbali na dadangu Aisha Mpatila kutoka Mahasin TV, lakini pia vyombo mbalimbali ambavyo vipo hapa. Sheikh Othman, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ndugu yetu Alhaji Abdurrahman Kinana, ndugu yetu mpenzi mlezi wa Ashabul Kahfi, Mheshimiwa Waziri wa Mazingira Suleiman Jafo, ndugu yangu Kaimu Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, na wageni wote ambao mliofika katika hadhara hii tukufu, niseme kama wanavyosema wanasiasa, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa jambo zuri kama hili, watu wakakusanyika katika ukumbi mzuri kama huu, si kwa jambo jingine bali kuwashindanisha vijana katika mambo ya kuhifadhi Qur'ani ili waweze kuwa wema na wenye tabia nzuri. Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo la kuhitaji pongezi na shukurani. Niwapongeze sana Ashabul Kahfi wakiongozwa na mlezi wao. Kwa kweli miaka minane ya spidi imekwenda haraka haraka sana. Katika miaka minane hii, miaka 6 walikuwa kule Uswahilini kabisa. Mashindano yalikuwa yanafanyika Buza kule Uswahilini kabisa, kwenye jamii kabisa kule. Mwaka jana wakatoka wakawa PTA pale Sabasaba. Mwaka huu baada ya kupandishwa daraja na hadhi ya kufika ya kimkoa tuko hapa. Fadhila zote ni za Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Suleiman Jafo kwa mchango wake mkubwa sana wa kulea jambo hili. Labda tu niseme Sheikh Suleiman Jafo kutuleta katika ukumbi kama huu, huu ukumbi ni wa kimataifa, si jambo dogo sana. Lakini ili jambo alilianza Mheshimiwa Abdurrahman Kinana. Tunakumbuka ilikuwa mwaka 2003. Haya mambo ya mashindano ndo yanaanza anza wakati huo. Tukafanya mashindano ya kitaifa pale Arusha. Ilikuwa imepangwa mashindano yafanyike katika ukumbi wa mkoa, lakini ghafla tukastukia mashindano yale yanahamishwa yanapelekwa katika ukumbi wa AICC. 2003 ukumbi huo wakati ule ndio mbichi mbichi. Yaani ni kitu ambacho kisichoingia akilini. Qur'ani itasomwa kweli mle? Ukiingia mle ndani unaona mazingira sio Tanzania. Lakini aliliweza Sheikh Abdurrahman Kinana akiwa na timu yake madhubuti ya mkoa wa Arusha wakati ule katika usimamizi wa mashindano. Mwenyezi Mungu atawalipa kheri kwa kuinyanyua Qur'ani na kuwanyanyua vijana kama hawa. Vijana kama hawa kuingia katika sehemu hizi si rahisi, lakini tunawaingiza kwa Qur'ani na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia waingie kwa Qur'ani, lakini waweze kuingia na mazingira mengine vile vile, wawe wataalamu wa fani tofauti mpaka waweze kutuwakilisha katika viwanja vya bunge watu waliohifadhi Qur'ani katika miaka ijayo inshallah. Kwa hiyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Jafo kwa kazi nzuri ambayo uliokuwa umeifanya. Na wakati huu nikimkumbusha Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ile 2003 ulitupa nasaha pale katika ukumbi wa AICC ukitueleza kwamba mnabidi mjipange vizuri, mshiriki, kuna mashindano yanafanyika Indonesia, Malaysia, kama utakumbuka hivi. Nikwambie bishara yako Mwenyezi Mungu maneno yake yamekuwa mazuri. Hivi sasa vijana hawa wanashiriki katika mashindano yote duniani. Hakuna sehemu kulikokuwa na mashindano wasipatikane Mtanzania, na wanakwenda wanafanya maajabu katika mashindano yale. Hivi ninavyozungumza, Shaabani hii kulikuwa na mashindano yanafanyika Jordan yaliyokusanya watu ya zaidi ya 600. Tulipeleka binti mmoja akatuwakilishe kule katika juzuu 30. Yule binti alhamdulillah Mwenyezi Mungu alimjalia alikuwa mtu wa 9 katika mashindano yale. Haya yote ni mambo ambayo mliwawekea misingi mizuri na kuyasimamia mpaka tumefika katika hatua hii. Tuwaombe watukufu wa Islam, haya mambo ukiangalia kwa jicho la kawaida ni mambo ya kawaida sana, lakini tulia, weka akili yako vizuri, utayaona haya mambo yana umuhimu gani katika jamii ambayo inayotuzunguka, na hasa hasa katika utandawazi tuliokuwa nao, na hasa ukiangalia ulimwengu ulivyobadilika na haya mambo mapya yaliyokuja. Hatuna njia ya kuweza kutuokoa na vitu hivi isipokuwa kuwalea watoto wetu katika mazingira mazuri, mazingira anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na niwapongeze tena Ashabul Kahfi, wanasema jambo limekuwa jambo, Qur'ani mkombozi wa malezi. Tuwalee watoto wetu katika malezi ya Qur'ani ili waweze kuja kuwa wema katika maisha yetu ya baadaye. Dunia ya sasa hivi ni dunia nzito sana. Kila mtu anakimbilia mambo yake machafu machafu kuyatangaza. Kabla ya janga hili lililokuwa limetokea hivi karibuni, Waislamu tulikuwa tuna hali mbaya sana ya kimalezi katika nchi yetu. Kabla ya hili lililotokea sasa hivi, ili la ushoga na nini, hali yetu ilikuwa mbaya. Tushawahi kupata takwimu Ya watu waliokuwa wameingia wako magerezani miaka ya nyuma, utakuta vijana wa Kiislamu ndio wako wengi sana katika magereza wakati huo. Lakini ukifuatilizia katika mji huu wa Dar es Salaam, wale wanaotumia madawa ya kulevya wengi ni vijana wa Kiislamu. Tuna kazi kubwa sisi viongozi wa dini, tuna kazi kubwa sisi ambao tunaosimamia majambo haya. Kwa hiyo tukisimamia majambo haya, tujiweke katika mweko ambao wa kuona tuna namna gani tunaziokoa hii jamii yetu tuliokuwa nayo. Programu zikae vizuri, tusiishie katika swala la kuwahifadhisha watoto na kuwaacha. Tuingie katika jamii ya watoto wetu, tuone namna gani tunawaokoa kutoka katika mazingira mabaya kuja katika mazingira mazuri, ili tuweze kupata taifa ambalo lilikuwa zuri zaidi. Ndugu zanguni, Qur'ani ndio mkombozi wa malezi. Akina baba, akina mama, wote tunatakiwa tushikamane na Qur'ani. Wote tunatakiwa tuwalee watoto wetu katika malezi ya Qur'ani. Tutakapowalea watoto wetu katika malezi ya Qur'ani, ndiyo mafanikio yetu ya hapa hapa duniani na ndiyo mafanikio yetu ya kesho akhera tunakokwenda. Bila ya Qur'ani tutafeli. Mwenyezi Mungu alishasema, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayeiacha hii Qur'ani atapata maisha ya tabu hapa hapa duniani. Tunalalamika sana, hali ngumu, maisha magumu, lakini sisi tuko na Qur'ani. Kwa hiyo tushikamane ndugu zanguni na Qur'ani ili tuweze kupata mafanikio ya maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Tunawaombea Mwenyezi Mungu walezi wetu hawa ambao waliosimama imara kuyasimamia majambo haya, Mwenyezi Mungu awape moyo, awape siha iliyokuwa iko nzuri zaidi. Haya mambo hayawezi kwenda bila ya walezi. Nyinyi ndio ambao mtakayoyafanya haya mambo yaende. Kwa maneno yenu mazuri, kwa ushauri uliokuwa uko mzuri, tunaweza tukafika mbali sana. Namkumbuka mzee wangu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Sisi katika mashindano yetu yale tunayoyafanya yana umri wa miaka 31. Katika miaka yote hiyo hatujaacha kufanya mashindano. Yote hiyo hatujaacha kufanya mashindano. Katika miaka 31, mwaka huu ndio bado hatujafanya. Mwaka pekee ambao Mzee Ali Hassan hajafika katika mashindano ni mwaka jana tu. Kwa hiyo miaka 29 Mzee Ali Hassan siku zote tulikuwa naye. Na wallahi thumma wallahi, nasaha zake zimetufikisha mbali sana. Alituhusia sisi kuwa na vituo na hivi, kuwa na mashule. Leo hii unakuta mashule mengi yako Tanzania hapa, tena unaambiwa yanahifadhi Qur'ani. Hizi zote ni nasaha za Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu atamjalia haya yanayofanyika iwe ni zao lake na faida yake katika maisha yake ya baadaye huko akhira. Kwa hiyo wazee wetu sisi tunawathamini na tunawahitaji sana. Mseme tu mashehe watafanya, mashehe bila uongozi, mashehe bila ushauri, mashehe tutakwama. Lakini kila mnaposimama na sisi, Mwenyezi Mungu atawafanikisheni zaidi. Na niubashirie neno moja, hii Qur'ani mtu ashikamane nayo isipokuwa Mwenyezi Mungu anamnyanyua. Mtume anasema inna hadha alqur'ana yarfa'u bihi aqwaman, hakika hii Qur'ani inawanyanyua watu daraja, wayadau bihi akharin, lakini hii Qur'ani inawaporomosha watu vile vile. Kwa hiyo ukiishika vizuri, ikhlasi yako ikawa nzuri, ukaisimamia vizuri, lazima Qur'ani itakutoa katika sehemu uliyokuwepo ukae katika sehemu iliyokuwa nzuri. Na hii imethibitika katika historia, historia yote inajieleza hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tushikamane na Qur'ani. Qur'ani ndiyo mkombozi na Qur'ani ndiyo kila kitu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.